Mzee, karibu sana. Mimi naitwa TR Msigwa.
Ndio.
Mzee wangu unaitwa nani?
Na mimi naitwa Andrew Bernard Chale.
Andrew Bernard Chale.
Bernard Chale.
Andrew Bernard Chale ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa kijiji kinachoitwa Idusi.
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 Idusi iko mkoa gani?
Tarafa ya Mwambao wa Ziwa Nyasa. Kata ya Nkomang'ombe.
Komang'ombe.
Ambapo sasa hivi kuna machimbo ya Mchuchuma, makaa ya mawe.
Ah, huko kwenye mawe ya Mchuchuma.
Wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe. Aha. Pale ndio baba na mama walipozaliwa au
No, baba alizaliwa pale na familia ya baba.
Na wewe ukazaliwa pale?
Lakini mama unajua tena toka kijiji unaenda kuolea huko
kijiji kingine. Pale umekaa miaka mingapi?
Lakini hatimaye akahama pale akaenda kujoin kule jirani na alikoolea. Kwa hiyo tumekulia pamoja na binamu zangu kwa kiasi fulani, sababu mimi nilikuwa nasoma primary school nje kabisa ya pale vijijini. Ya.
Na mkoa huo ni mkoa gani?
Mkoa wa Njombe sasa hivi, zamani Mkoa wa Iringa.
Mkoa wa Njombe sasa. Mkoa wa Iringa, zamani, sasa hivi Njombe. Aha. Makuzi yako pale yalichukua muda gani? Kwanza tuseme primary, secondary.
Najua zamani kulikuwa na tofauti na elimu ya leo. Zamani unaanza hii chekechea, unasoma na shule zenyewe zilikuwa kanisani na darasa lilikuwa kanisani. Naishia darasa la pili. Unatoka pale unaenda kuwekezwa kwa mtu. Bahati nzuri nikakaa kwa babu, mjomba wake na mama. Nikakaa pale nikasoma darasa la pili mpaka la nne, hiyo ndio primary school. Nikafaulu, tulifaulu watu saba, waenda ile extended primary school ambayo inaitwa darasa la tano mpaka la sita. Unafanya tena mtihani uende middle school la saba na la nane. Bahati nzuri ndio wakati huo mwaka 65 na sita niko darasa la tano, ndio rais wetu wa kwanza Mzee Nyerere akasema shule ziwe za pamoja na darasa liishie la saba sio la nane. Kwa by the time tuko darasa la tano, darasa la saba linajengwa. Kwa hiyo sisi tukawa la sita, wale wa la sita kaingia kufanya mtihani, sisi tukawa watu wa pili kufanya mtihani wa darasa la saba na ukaishia hapo. Kwa hiyo darasa la nane halikuwepo tena, kaendelea kufanya mtihani darasa la saba. Na tunaondoka 68, 69 wakaanza tena system ya kuweka Kiswahili masomo yote, lakini tulisoma Kiingereza darasa la tano mpaka la saba, ila Kiswahili ni somo moja la Kiswahili.
Nashukuru sana. Sasa baada ya kumaliza masomo ulitoka mkoani kuja katika mkoa mwingine au uliishi makuzi ya pale pale na kupata kazi pale pale?
Pale kijijini sijakaa sana, sababu baada ya kumaliza darasa la saba kipindi hicho tuliotoka wote darasa la sita hakuna aliyefaulu. Walifaulu watu watatu ambao watu walikuja kurudia wakiwatoka darasa la nane. Kwa hiyo hapo uwezo ni mdogo sana, kuna anayetoka darasa la sita na mwingine anatoka la nane anarudi nyuma. Wakafaulu wale vijana watatu, mmoja akafeli kwa na sisi, nikarudi kwa baba pale. Actually ilikuwa ya majibu niko nyumbani pale, baba akaniambia naenda na mjomba wako Dar es Salaam. Mjomba wangu alikuwa anafanya kazi unane DMT, Dar es Salaam Motor Transport, kama ule ya sasa hivi. Nikaja kwa mjomba hapo, nikakaa hapo ile Disemba mpaka Oktoba. Mpango wa shule haukuwepo. Kwa hiyo tukarudi nyumbani baada ya baba kufiwa na kaka yake mkubwa kwenye familia ambaye alikuwa anaishi na mama yake mzazi pale ambaye bibi yangu pamoja na watoto wake wa kwanza na wa pili walikuwa kijijini. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Kurudi kinyumbani, mzee akaniambia hapana, ilikuwa Novemba hiyo, Oktoba, Novemba, Disemba nikaondoka kwenda Mwanza kwa mjomba wangu ambaye ni tumbo moja na mama na ya. Nikaenda kule naye hakuweza kunipeleka shule.
Lengo lilikuwa kusoma.
Mm.
Na kusoma nilipenda sana sababu ya Kiingereza, nilitaka sana Kiingereza. Mwalimu wetu mkuu wa darasa la 4, marehemu Mhagama, alikuwa wa darasa la 8 wakati ule.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa mkuu wa shule pale darasa la 4. Kwa hiyo akawa akituandikia baoni, sisi tunaandika tuna kopi, yeye anapiga Kiingereza kitabu chake pale mbele.
Kwa ile kuvutia.
Kwa hiyo kikanijenga sana kichwani, nikapenda sana Kizungu kuliko mengine yote. Kwa hiyo elimu yangu ilikuwa ya kupata Kiingereza kizuri.
Mm.
Kwa hiyo mjomba pale akamwita mpaka mwalimu wa head teacher wa shule ya siku ya msingi pale Kalebezo.
Mm.
Kaja pale akanipa maswali na nini, kaandika, nikamjibu. Akasema mtoto bado ana akili na kumbukumbu sana, amemaliza mwaka juzi darasa la 7, lakini bado ana uwezo wa kufaulu, mrudishe shule. Mjomba akuamua hayo.
Mm.
Akanifundisha kushona.
Mm.
Kashona mwaka 70 ile 71, 71 nikawa nimequalify.
Mm.
Nikaanza kushona kwa watu.
Mm. Kushona nguo, kushona nini?
Huko huko Mwanza.
Mm.
Kwa watu Nipate senti ya matumizi.
nguo. Ya matumizi.
Mwaka 72 huo akaja mama na bwana mdogo wangu ambaye yuko Mlimba hapa, kwamba turudi nyumbani ukaoe. Manake mjomba wako amekuja kwa mwaka 61, hajarudi nyumbani mpaka 71 alipofiwa na baba nyumbani.
Mm.
Ambaye ni mjomba na babu. Akasema na wewe umerowea utakuwa kama mjomba wako.
Mm.
Na amekufundisha kazi hiyo utaishia huko huko. Tuondoke. Nikarudi nyumbani. Of course nirudi nyumbani ilikuwa Oktoba ile, Novemba,
Mm.
Disemba nikachumbia kule. Mimi nikasema hapana, maisha hapa kijijini siwezi. Nikamwambia baba naenda kutafuta kibarua mjini. Wapi? Dar es Salaam.
Mm.
Sababu kulikuwa na kaka upande wa baba, bibi yetu upande mzazi wa baba.
Mm.
Alikuwa Mburahati hapa.
Mm.
Alikuwa anafanya kazi Zambia Tanzania Road Service, Ubungo pale.
Mm.
Kwa hiyo kapanda gari na mdogo wangu wa Mlimba na mjomba wetu mwingine, wao nikaacha nao Morogoro, wanaenda Ziwa la Mungu Moshi.
Mm. Mm.
Wao ni wavuvi, mimi kuvua siwezi. Nikaja hapo kwa mjomba, kwa kaka, nikakaa hapo mwezi, ilikuwa tarehe 15 Machi mwaka 73, nakumbuka yote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakaa hapo, barua hapa na pale, hapa na pale, katokea nafasi wanatafuta wafanyakazi wa kuongoza kuendesha kiwanda cha Urafiki, iwe shift ya 4.
Mm.
Kaenda pale makao makuu ya Wizara ya Kazi hapa Bibi Titi Mohamed.
Mm. Mm.
Interview pale, kaenda pale. Wakati huo huo ile na Oktoba nimeapply chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Mm.
Wanatafutia watu kule wa library attendant. Unajua kwamba nilimaliza darasa 7.
Mm.
Kwa hiyo na kule nika apply, nikafanya kazi Novemba pale Urafiki na Disemba. Disemba hiyo nimepata majibu, Disemba hiyo nikapata majibu ya kuajiriwa Mlimani.
Mm.
Lakini sikuweza kwenda kuacha kazi pale sababu mshahara wangu nimepata. Nikafanya kazi mpaka Disemba 31. Januari ile moja sikukuu mbili nikaenda Mlimani. Mpaka jamaa anamuuliza binamu yangu, hivi huyu mngoni yuko wapi? Ambia ameenda Mlimani. Anafanya nini? Anafanya kazi kule. Tulikuwa naye mpaka juzi hapa. Nilishapata majibu kabla ya Christmas, lakini nikasema mimi simwambii mtu na siondoke, nafanya kazi, nimeshalipwa mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Kwa naenda Mlimani kaanza kazi pale.
Mm.
Mlimani pale ndio nikaenda Muhimbili. Muhimbili kipindi hicho 74 hiyo hiyo 75 kaanza kuona hizi dalili za miguu kuwaka moto na mikono.
Mm. Mm.
76, 77 ikawa imepamba moto kawaida. Ndio nikanunua mtungi, nilikuwa natoka nyumbani 76, naweka kwenye mtungi wa baridi pale, nafanya hivi, naweka mguu, naweka mguu, lakini hivyo hivyo.
Mm. Mm. Lakini twende taratibu. Wakati una safari zote Mwanza wapi mpaka kufika Dar es Salaam, fanya kazi Urafiki, unaomba chuo kikuu, afya yako ilikuwa ikoje na ulikuwa unaitatua vipi afya yako?
Hapo kipindi kile nilikuwa nasumbuliwa na swala la Naitwa ilikuwa ni nani, nilifanyia operation mwaka 75 pale Muhimbili ya ile nimesahau hiyo ambayo unapasuliwa hapa,
Mm. Mm. Enia.
hernia. Yes, nilikuwa na tatizo la hernia.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa tatizo ambayo ni nasema ilikuwa tatizo sugu.
Mm.
Baada ya kufika pale 75 nikamwona Dr. Simbaulanga, alikuwa anachukua masters ya surgery.
Mm. Mm.
Nikamweleza, kanilaza, kafanya operation, sikuwa tena na tatizo hilo.
Mm.
Kwa hiyo tokea hapo nikaendelea vizuri tu.
Mm. Tatizo la kuwaka moto miguu na mikono lilianza mwaka gani?
Kuwaka moto ilianza mwaka 76.
76.
76 nakumbuka.
Mhm.
Sababu wakati namchukua mama watoto mwaka 78 mwezi Machi, already hilo tatizo limekamilika, liko mwilini wakati wote.
Mm. Wakati wote. Na dawa gani hasa ulikuwa unatumia baada ya hiyo dalili, baada ya mwili wako kupata,
Baada ya kupata hizo tatizo sikuweza kwenda kokote wala kwa mtu yoyote wala dawa yoyote, sikuwahi kutumia.
kwa sababu ya kipato, kwa sababu ya mwili wako bado imara, kwa sababu gani?
Nilikuwa naona moto lakini sikuwa na athari kwenye afya.
Mm. Yaani moto ni kitu ambacho hakikuletei.
Ni moto unanipiga napata moto, lakini sio afya inatetereka.
Aha.
Nikaona ni kitu cha kawaida, itaisha njiani, itafikia wakati itadeteriorate yenyewe. Ndio imani yangu ikawa hapo.
Mm. Mm-hmm. Na imani hiyo ikawa madhubuti kutoka hapo mpaka lini tatizo hilo liliendelea?
Hilo liliendelea mpaka ndipo kwenda Botswana kule, ikawa mikono imeshapoa, ya mikono ikawa imeacha, ila miguu ikaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Na kipindi kuna sehemu moja wanaitwa Kanye, ndipo hamishiwa kule shule wanaita senior school, ambayo hapa naitwa high school.
Mm. Mm. Mm.
Kule nilikuwa nachukua kule ni sehemu, yani ile Kanye ni sehemu ya baridi zaidi kuliko pale Gaborone mjini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nachukua ile ice block kwenye friji na kanyagia hapa chini kwenye miguu, hata huku kwenye nyayo huku chini kwenye vidole vidole na kanyagia chini, lakini kipindi cha baridi na huko nimevaa jaketi
Mm. Kwenye miguu. Mm. Mm. Ina maana baridi ile ya mji ilikuwa haitoshi kutokana na joto linalokusumbua.
ya ilikuwa mbali kabisa. Mwili ni baridi, lakini na baridi ya kule wanakwambia wakati kipindi cha baridi, hata wanatanganya kwenye TV, wanatangaza kwenye redio kwamba watoto waangaliwe toka asubuhi, wavae majaketi mazito sababu ina athari kwenye mapafu.
Mm. Mm. Ni athari mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata mtu mzima unajisikia baridi, ila tofauti ya baridi ya kule na huku ni kwamba hii ya hapo unatetemeka hivi, unagonga gonga meno, ile wala usikii kugonga meno wala nini wala nini, ila inachoma.
Mm. Mm. Inachoma baridi kali.
Lakini baridi naipata, lakini miguuni ni moto zaidi.
Mm-hmm. Na Botswana umekaa muda gani? Na hiyo hali imedumu muda gani Botswana?
Kule nimekaa chuoni miaka 2 na kazini miaka 15.
Yaani baada ya kusoma ukafanya kazi Botswana miaka 15 bila kurudi Tanzania.
Narudi na kwenda, nakuja likizo na kwenda, kuja likizo na kwenda.
Unarudi unakwenda. Aha. Wakati hali hiyo inakutokea, ulitumia dawa gani au ulienda hospitali gani katika nchi ya Botswana?
Kwa hili sikuenda hospitali yoyote zaidi ya kuja hapa.
Kwa hiyo ulikwenda hospitali kuja Tanzania.
Ni mara ya kwanza kuja hapa baada ya kusoma lile gazeti 2016 kwamba ina mambo mengi yameorodhesha wale waliopona kutokana na matatizo yao waliokuwa nayo, na mimi nikawa nimepata interest kwamba na mimi nitapata dawa hiyo na mimi nitapona.
Mm. Mm. Mm-hmm. Sasa kilichofanya usiende hospitali kipindi chote hicho ni kutokuwa na imani na dawa za kizungu au kutokuwa na hela au nini hasa?
Ilikuwa ni nia kwamba najua hospitali sitapata dawa ya kuweza kupona moto.
Yaani kwa mtazamo wako uliona dawa ya kuponya tatizo hili itakuwa hakuna.
Niliamini kwamba hakuna dawa hiyo.
Kwa nini uliamini hivyo?
Sababu niliona kwenda kama Botswana, mfanyakazi wa serikali unatibiwa bure, hakuna mambo ya insurance haya, hakuna mambo ya hela, hospitali yoyote kubwa, hospitali yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sikuweza kwenda hospitali kwa hata kumpa daktari taarifa kwamba na hivi. Zaidi ya kwenda kule ni matatizo ya masikio yaliyokuwa yananisumbua kipindi hicho basi.
Mm. Ah.
Lakini hospitali na kule unaweza kukaa hata mwaka mzima usione hata hospitali wala usisikie chochote.
Mm.
Hakuna malaria, hakuna magonjwa kuhara, hakuna maji maji ovyo. Kwa hiyo mara chache sana mtu anaenda hospitali.
Mhm. Mhm. Kutokana na mazingira ya nchi ilivyo na mazingira ya maisha jinsi yalivyo, ya ukame ukame.
Mazingira ya ukame ukame yale, halafu na miundombinu yao wanatumia standard. Bomba hulioni kwamba limepasuka pale wala pale, bomba futi 3 kwenda chini linaingia ndani kwako, unaona hapa bomba hili, lakini likotokea ujue.
Mhm. Kwa wenzetu Botswana maisha yao kidogo yana tofauti sana na kwetu Tanzania.
Ni tofauti sana.
Tofauti ni nini? Kwa nini wao wameendelea hivyo, sisi bado hatujaendelea?
Tofauti ni kwamba tofauti yao ni kwenye hiyo standard, wanafuata standard za ujenzi.
Aha.
Standard za ujenzi wanafuata. Hata kama hapa mfano barabara za lami zinazojengwa hawaweki ile smooth ya juu ile ambayo ya kumwaga unga ule, haiwekwi, inaishia kokoto tu, akwambia wamejenga barabara ya lami.
Mm. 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 Mm.
Lakini kule barabara unaona kama ni mchana, jua kali inawaka kabisa kama kuna maji mbele huko, kutokana na ile smooth tarmac road.
Na kama hali fulani na ile ya jua.
Kwa hiyo inakuwa na alama za barabarani, hata barabara ndogo ya mitaani lazima iwe barabarani na imemwagwa ile. Lakini hapa hatuna.
Mm.
Hatuna. Na huwezi kukuta barabara na shimo. Hakuna hata moja, sio mjini, sio barabara kubwa, huwezi kulikuta shimo. Barabara inatoa ule, inaanza kuwa nyeupe ule ile nani unga waliomwaga, ile lami yenyewe waliomwaga ile ambayo inakuwa ni robo inchi sijui nusu inchi, inaanza kunani kuyeyuka au kubadilika rangi, wanamwaga nyingine juu, mpaka mtu anashangaa, jamaa mbona wanachezea sana?
Mhm. Mm. Mm.
Naambia wao wanafuata standard ya barabara.
Mhm.
Lakini hapa hatuna hiyo, na sione kama kuna gari inamwaga vile. Ikijengwa ikiwekwa kokoto zile, ikitindiwa lami ile ndio inamwaga kwenye kokoto ile basi.
Mm. Tuache huko. Sasa umemjuaje hasa T.R. Msigwa? Safari ya kwanza kumjua T.R. Msigwa ni ipi? Ya kunijua mimi.
Safari ya kuja kwako hiyo ilinipa tumaini sana, lile gazeti nililosoma mwaka 16, 2016, ile kuhusu dawa hii A4, no, 4A9, kutoka na wale waliohojiwa walikuwa na matatizo ya miguu kuwaka moto, wengine walikuwa na hiyo nani tatizo la mkojo, wengine walikuwa na upungufu wa nguvu za kiume, mengi yameorodheshwa mle, na wote walikuwa wamepona kutokana na dawa, matumizi ya dawa hii.
Mm. 16. 4A9. Mm. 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 Mm.
Na mimi ndipo soma ile gazeti kupigia siku moja, lakini ukaniambia bei, na chuoni kulikuwa hali yenyewe inaanza kubadilika kuwa mbovu.
Mm. Mm.
Nilikuwa nitakapopata hela nitaenda kununua dawa hii.
Mm. Mm.
Sikuwa na lingine tena, hii dawa ndio itakayonitumia mimi, itakayonisaidia.
Mm. Kwa hiyo baada ya kuona ile gazeti na hali ilivyokuruhusu ndo ukadhamiria sasa ukaja hapa.
Ndio nikaja sasa huko kutafuta kwanza kwa simu na kujua ofisi ziko wapi.
Mm.
Niliweza kufika ofisini kuweza kupata msaada huo.
Na bahati nzuri mimi sikuwepo. Sasa kwa simu nakumbuka nilikuwa Morogoro, nilikuwa naelekea Mbingu kukusanya maoni kule ya watu.
Tuliwasiliana kwa simu. Ndio, kulikuwa Mbingu.
Mm. Sasa ukaanza kutumia dawa ya 4A9, nakumbuka niliagiza upewe na dawa ile ya kusafisha damu.
Sasa hapo dawa sikumbuki vizuri tarehe gani nilichukua.
Mm. Lakini ulichukua dozi moja, acha zile ulizonunulia watu, dozi yako moja ni chupa 4. Sasa hivi uko kwenye chupa ngapi?
Nilipata chupa 4 na ile ya kwenye bahasha moja.
Mm. Basha. Mm. Mm. Hadi leo umeshatumia chupa ngapi?
Nimeshatumia mpaka leo, nadhani itakuwa mwezi umekamilika.
Mm. Mwezi umekamilika.
Utakuwa umefikia mwezi.
Mm-hmm. Na mwanzo wa kutumia dawa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, leo umetimiza mwezi, ni kitu gani yani tija ipi ulioipata?
Baada ya kutumia wiki ya kwanza, wiki ya pili, Nikawa nikapata hisia kwamba ninapo wakati mara nyingi huwa wakati wa kulala huwa nanyosha miguu na kufanya kama mazoezi hivi. Sasa siku hiyo baada ya wiki ya pili nikajaribu, nikasema ngoja ni nani ile zoezi ile sijalifanya. Sikupata hiyo ule wanasema kukakamaa vidole. Yaani ukifanya hivi ukifanya hivi vinabakia hapo hapo. Kwa kurudisha huku inakuwa ni kazi. Lakini sikuweza kupata hiyo. Na nikaendelea kufanya hiyo, nikaamini kwamba imeshatoweka.
Hii kukakamaa miguu ilikuwa ni ya muda gani katika safari yako ya maisha?
Hii kukakamaa miguu inaweza kuwa kama miaka kama mitatu.
Miaka kama mitatu Toka ianze.
toka ianze. Mitatu au minne.
Inatokana na ganzi.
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 Na kulikuwa kuna mazoezi yote ya kufanya, ukifanya ganzi unapata nafuu, au ilikuwa kuna mazoezi yote unafanya tofauti na kunyoosha miguu?
Zoezi la kufanya, jamaa niambia kwamba in case imepata hiyo, kama nimekaa basi nisimame kwa dakika moja mbili hivi, alafu damu inaweza ni labda damu imekuwa imekatika katika mawasiliano yale, simama, alafu baada ya muda kidogo na miguu inakuwa sawa. Na nilikuwa nafanya hivyo, lakini nikaona kwamba nitafanya hivyo mpaka lini? Itafikia hatima mahali huwezi kufanya.
Huwezi kufanya. Wakati ukurudi Dar es Salaam, umeshastaafu Botswana, umerudi Tanzania, uko Dar es Salaam, ni hospitali gani na hospitali gani ulienda kuhusu hali ya afya yako?
Hospitali nilizoenda ilikuwa naenda zaidi kutokana na matatizo ya malaria. Nilikuwa napata malaria baada ya wiki, tuseme mwezi mmoja, miezi miwili, lazima niume malaria. Kipindi hicho nakaa Makangarawe, nikaenda hospitali pale Makangarawe, nikahamia Buguruni hapa Malapa, no, Ilala Bungoni, nikawa napata tiba pale dispensary ya Anglikana pale Malapa, maana tulipewa nafasi ya kutibiwa pale na chuo kinalipa kabla ya hii mipango ya insurance, health insurance. Nikawa naenda pale na kila nikienda naambiwa, mzee unakunywa maji? Nakunywa maji. Unywe ya kutosha. Sasa mimi nilikuwa sielewi maji ya kutosha au kiasi gani. Na maji kunywa kwangu ilikuwa ni kikombe kimoja cha kawaida baada ya chakula. Naweza kushinda mchana kutwa nisinywe maji. Alafu jioni baada ya chakula na kunywa maji au na kunywa soda, sijui wakati mwingine nakunywa Mara nyingi nilikuwa napendelea sana chai na kahawa jioni baada ya chakula na kabla ya chakula saa 12 nikiwa nyumbani pamoja na karanga.
Juisi.
Lakini maji ilikuwa ni kitu ambacho
sio rafiki,
hakina nguvu kwangu. Kwa hiyo baadaye nikaumwa, nikaenda Mikocheni hospitali ya Kairuki. Dr. Kairuki, tulikuwa wote Muhimbili pale, marehemu Kairuki. Nikakuta vijana pale, kaambia nilikuwa mzee hunywe maji, mzee hunywe maji. Ambia sawa, sinywe maji. Unataka mninywe maji ya kiasi gani? Nikamuuliza swali. Akasema maji kwa umri wako na mwili ulio wa kawaida huo inabidi unywe lita 1. At least lita 1 kwa siku. Itakusaidia sana. Mambo mengine haya yataisha. Nikamwambia sawa. Baadaye nikaja kuumwa ugonjwa fulani ambao unakupiga, wanaita Waswahili wanasema mkanda wa jeshi. Nikaumwa pale nyumbani. Na ule ugonjwa niliumwa kipindi baada ya mke wangu kufariki kwa 16 hivi, 2016. Kichwa kinaniuma. Naumwa kichwa, baadaye naona kama kitu kama kinakuja malengelenge. Uvimbe uvimbe. Nikaenda hospitali Anglikana pale, daktari kanipima malaria nini, malaria sina wala nini. Fanya kazi moja ambaye baadaye aliondoka, yuko chuo cha ardhi Magdalena Maziku.
Na jamaa mmoja alistaafu Sambode Fundi Makonde, amerudi kwao.
Mm.
Naenda Kairuki, walikuja kuniona nyumbani, nikaenda Kairuki.
Mm.
Sasa pale wakaniambia hii nani hii mzee, unajua herpes? Nikamwambia sijui. Unajua mgonjwa anaita mkanda wa jeshi? Naambia sijaujua wala sijauona.
Mm.
Nasikia tu jina lakini sijui ugonjwa gani.
Mm.
Daktari akamuita daktari, akampigia simu daktari mwingine, akaja pale, hebu mwangalie mzee hapo. Akasema hii itakuwa Zotas herpes.
Mm.
Unajua ugonjwa wa nani wa mkanda wa jeshi? Nikamwambia mimi siujui.
Mm. Mm.
Akasema sawa, sasa huu ni mkanda wa jeshi. Nikamwambia sawa, mkanda wa jeshi unakuwaje?
Mm.
Anasema mkanda wa jeshi unaweza kupiga upande mmoja, lakini mkanda wa jeshi asili yake ni kwamba unakupiga hivi kama mikanda ya zamani wanajeshi wa nani mapolisi wanavaa wakiwa mkoloni, halafu nakuwa na kuwekea alama.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia sasa hii itaniletea mark au haitakuwa? Ananiambia no, utapona kabisa.
Mm.
Niandikia dawa, nikarudi nyumbani, kanywa zile dawa, nikapona, nikawa naenda kliniki nini, nikapona moja kwa moja.
Mm. Mm.
Ya, lakini kwenda hospitali kwa ajili ya miguu au kitu gani zaidi hapo sikwenda.
Mm. Mhm. Mwezi mzima wa kutumia dawa ya 4A9.
Ndio.
Na mimi ndo mtengenezaji wa dawa hiyo ya 4A9. Kwa unadhani imekusaidia kwa asilimia ngapi katika maradhi yaliyokuwa yanakusumbua kwa jumla?
Hiyo dawa kwa ujumla ni nzuri, sababu baada ya kuanza kutumia kiasi cha wiki 3 matatizo ya ya kufa ganzi miguu, vidole vya miguu yameisha kabisa.
Mm. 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 Mm.
Hata ule moto naopata sio kwenye volume ile iliyokuwepo zamani, unakuwepo, lakini naamini kwamba maadamu una deteriorate utaisha kabisa.
Ilikuwa zamani. Mm. Mm.
Halafu hii hali ya mkojo naamini nayo itaisha.
Mm. Mm.
Hiyo imani na sababu waliotangulia walifanikiwa, na kwa mimi nisifanikiwe
Mm. Okay, wewe unahisi kwa sababu watu wamefanikiwa utafanikiwa, lakini wewe kama wewe ulichokiona hasa kwa upande wako ni ganzi kuondoka yote na moto kwa asilimia 50 imepungua.
kupitia hiyo hiyo na mimi nitafanikiwa. Ndio imepungua. Ndio
Na moto umedumu nao kwa miaka mingapi hadi sasa? Na sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
umri wangu sasa hivi nina umri wa miaka 68.
68.
Leo nina miaka 68.
Na moto umedumu nao kwa miaka mingapi?
Na moto umewaka toka kama hivyo nilivyosema 76 mpaka leo sijui miaka mingapi.
Moto wa miguu. Mm. Parefu kidogo.
6 pale ni 4, 7 pale ni 3, kama 37 na 30 na 24, 34.
Mm. 34. Kwa dozi moja tu, chupa 4. Na zimeisha zote chupa 4 au bado ziko za kubakia za kumalizia malizia?
Zile nne nimemaliza ya majuzi.
4 umemaliza majuzi.
Nimemaliza chupa zile majuzi.
Kwa hiyo dozi moja imetuondolea ganzi yote.
Imeondoka, imeondoa na ganzi yote.
Moto wa miaka mingi sana 50% umepungua.
Imepungua. Ndio.
Kwa hivi vinakupa imani kuwa na hivi lilobaki vinaweza vikapungua, vikaondoka kabisa.
Vikaondoka. Ya.
Vikaondoka kabisa.
Naamini hivyo.
Sasa kwanza ni kuombe mazungumzo yetu haya kama utaridhia yatakuwa duniani kote watayaona.
Ndio.
Ile uko nalo radhi?
Ina.
Ya, nafsi yako imeridhika juu ya hili? Kwa sababu wanaonitimia kila nitamhoji hakuna siri.
Mimi nimeridhika. Nimeridhika na huduma yako.
Mm,
Nimeridhika na dawa ambayo umetengeneza au ulizotengeneza, na kama kutakuwa na nyingine kwa masuala mengine, niko tayari kwa watu ambao na wanahusika na matatizo hayo ya aina nyingine.
mm, mm. Ushauri wako kwa kumaliza mazungumzo yetu mafupi, kama mimi kijana wako, ushauri wako ni upi kwenye dawa? Ushauri wako ni upi katika mazingira mengine?
Ushauri wangu ni Nashukuru kwanza kwamba umeweza kunifuatilia hata hivyo.
Mm, mm,
Baada ya kutumia zile dawa, na mimi nawe ulikuwa free kuulizwa lolote na kunijibu accordingly.
mm, mm, mm,
Hilo linampa mgonjwa na nafasi nzuri sana.
mm,
Na ushauri wangu kwako sina, ila tu mawasiliano na wale ambao wanapata dawa yako, hilo nimeliona ni muhimu sana.
mm, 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 mm,
Kama ulivyonifuatilia mimi, kama napiga simu na kupata na kuuliza, unanieleza, hilo ni muhimu zaidi.
mm, mm, mm,
Ya, maana kuna wengine anakupa dawa zaidi ya hapo hana.
mm, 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 mm.
Ya, au kupatikana kugumu.
Na sisi tunaifanya kupata, unajua kwa mfano, kwa nini nimeomba nikutane na wewe? Unajua kwa umri wako na dozi moja ukatumia dawa kwa kipindi kirefu, yaani umeugua muda mrefu na ukuamua kutumia dawa kwa ujasiri na kuona iko siku na uko busy na shughuli zingine, lakini ukaamua kutumia dawa na dawa dozi moja imemaliza tatizo moja 1%, tatizo nyingi 50%.
Naam. Ndio, ndio. Taondoka kesho.
Afu ni kitu ambacho kwa kinanifanya nijiulize. Kwanza ni desturi yangu mimi kuwafuatilia wagonjwa, natembea mikoani kwa gharama zangu, najaribu kuwauliza, najaribu kupanua ule wigo wa tafiti.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano nimeona wewe ulivyoishi, nimepata historia umeishi tofauti na Tanzania kidogo, umeishi Tanzania, umeishi tokea katika zile enzi zetu za mitungi, leo enzi za friji,
Ya mtungi.
ya mtungi wake. Lakini dawa dozi moja imekufanya kidogo upate imani, lakini angalau mambo fulani. Sasa mimi napenda kupata maoni au ushauri kwa sababu msingi wa dawa yetu ni kuimarisha kinga.
Ndio.
Kinga zinavyoimarika, haya matatizo mengine yanapata ufumbuzi. Sasa katika magonjwa tofauti tofauti. Kwa mfano wewe sasa naanza kusoma mtu wa miaka 68
Maana
akitumia 4A9 dozi moja kwenye upande wa ganzi anapata nafuu kiasi fulani. Moto unapungua kiasi fulani. Sijakuuliza chakula, sijakuuliza maisha nyumbani yakoje, lakini tu kwa umri huo tuna majibu uliopata yananifanya niendelee kupanua wigo ya kumbe dawa, ukitumia dawa kusafisha damu, ukitumia na dawa kuimarisha kinga, mgonjwa anapata mafanikio haya.
ndio.
Kwa hiyo inanipa picha nzuri katika safari ya tafiti na kuona kama kitu nilichokifanya kinawasaidia wengi, kinawasaidia wengi, na watu wengi wanasema kweli.
Amen.
Wengi wananiambia Msigwa tatizo hela bwana, dawa tunaikubali, lakini hela tatizo, hela hatuna, tunasumbuka hapo. Sasa nilipokuomba ushauri, wewe unaomba ushauri ukisema sina cha kushauri, lakini tulitaka tupate maoni mengine ya ziada tumalize mazungumzo yetu, lakini nafarijika kuona 90% ya watu nawasaidia wanasema kwa kweli Msigwa tunashukuru, tunaendelea vizuri, lakini moja hili la hela, ili kila mtu analalamikia.
Na jambo moja ambalo nalo nimelisahau kidogo.
Mm. Mm.
Pamoja na haya matatizo mengine, na baada ya kuondoka Iganze, kuna ile hali ya kupata nguvu za mwili.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Najisikia kwamba ni nguvu zimeimarika.
Mm. Mm.
Ya, najisikia
Aha, sasa na hiyo ni sehemu nzuri sana.
nguvu za mwili.
Huko nyuma kulikuwa kuna utetereka vipi mwili na sasa hivi kumeimarika vipi mwili?
Kutetereka kwenyewe ni kwamba kuna wakati unatembea unaona kama kuna kuyumba hivi.
Mm, mm, mm.
Sio kuyumba mpaka mtu anakutambua, ile mwenyewe unaona hapa nimekwenda kidogo nimeteleza.
Mwenyewe unaona mwili kidogo hauko sawa.
Lakini unakwenda unataka niende hapa, lakini unakwenda kidogo zigzag. Lakini hilo jambo naona sasa hivi naona hata nakanyaga mahali panakanyagika.
Sasa hivi iko vizuri. Sasa kama Mungu atakujalia ukimaliza dozi ya pili, 4A9 sasa ukishakufikisha hapo, mradi nguvu zimekaa, ile ukiinywa na kwa kuichemsha na asali, hata kuwe kuna virusi aina gani, utakuwa na nguvu kama trekta zaidi ya hapo, kwa sababu inakwenda kurahisisha ule mfumo wa madini ya chuma yanazalikwa kwa wingi, lakini inakuwa inasafisha ile sumu iliyokuwa ndani ya damu, lile kiza kilichokuwa ndani ya damu ambao kinafanya damu inakuwa kama matope, kwa hiyo inakuwa nzito nzito, kwa hiyo ile inaondoka.
Ndio. Zaidi hapo. Ndio, ndio.
Sasa bahati nzuri tumefanya mahojiano haya na mimi nimekujulia hali na kuniona sema ndio hivyo, lakini dozi kama Mungu atakujalia utapata uwezo wa kununua dozi ya tatu, uitumie kwa mfumo huo.
Ndio.
Hapo nguvu zote zitakuwa barabara. Nguvu zote zitakuwa barabara. Kwa hiyo mimi nimefurahi mzee wangu na kushukuru. Kwa kwanza kitu kilichonifurahisha ni kuniitika. Mimi bado mdogo sana, lakini umeniheshimu kwa kuniona, kunifata, kuzungumza na mimi. Nimefarijika sana, nimefarijika sana.
Amina, nashukuru sana.
So nilivyoomba nikufate mimi, umesema hapana, nitakufuata. Na kweli umekuja kwa time ile tulokubaliana. Nimefarijika sana. Sina wakati wote, saa yote nipigie.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mimi Ijumaa ndo, kwa sababu Ijumaa ni siku yangu ya msikitini, alafu huwa napenda kupumzika.
Ndio.
Lakini siku yote, wakati wote, saa yote, wewe nipigie simu, niulize wakati wote, nitakujibu. Ijumaa tu ndo kwangu inakuwa ngumu.
Nashukuru. Hapana, sio ngumu.
Lakini
Ni muda wa kwenda na kurudi, sio ngumu.
na kurudi. Basi mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana, karibu sana na mazungumzo yangu haya. Nashukuru umeridhia, watu wengine watayaona duniani na sisi tutayaona kwenye vyombo.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Asante sana mzee.
Na wewe pia. Na kazi njema sana.
Asante sana. Haya.
Amen.